Majina yangu ni James Dongo na nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Namshukuru kwa sababu ya kunihifadhi katika wema wake. Yes, tangu nikuje hapa, wacha niseme it's a long journey, maana tangu nikuje hapa I came here on, it was on March last year, but nilikuwa nimetoka kwingine na nimetoka church yani nilikuwa nimeshiriki church kadhaa na tena nikasema nijiunge na hii, na wakati nilipokuja hapa nikaambia man of God niko na issue ama niko na kitu ambacho ninachotaka tuombee, na nikamwambia kuna kitu nataka kusafiri nje, na akaniambia utaomba. Kwa hivyo since on March last year tulianza maombi na tukaendelea, hata kama haijakuwa vile rahisi, kumekuwa na changamoto, maana nimekuwa nikienda sometimes inaitwa interview, naenda naanguka, kwingine naambiwa, kwingine nakuwa discouraged, but sikukufa. Nakuja namwambia, sometimes ananitia nguvu, ananiambia God knows better, but tukaendelea tu hivyo, tukaendelea kuomba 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 na mpaka siku ya leo God ametenda. Hizi nimeshika ni ile kazi ambayo tulikuwa tumesema tunaombea, maana huwezi ukasafiri huko nje kama huna stakabadhi. So kwa hii nimeshika, hii ni visa ya kuonyesha ya kwamba ninasafiri huko Kingdom of Bahrain, na namshukuru Mungu kwa hiyo, maana ni yeye ametenda.
Amen. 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 To God be all the glory. Na hii visa umeitafuta muda gani?
Nimekaa kwa muda maana since nimekwambia since on March last month, last year tumetafuta, maana nimejaribu kwingi, wengine wananiambia haiwezekani, wengine wananiambia hakuna, yani giza tu ndio inaonekana, hakuna mwangaza, hakuna mahali inaweza enda. But the moment nilijoin hii madhabahu on March last year, the man of God akaniambia hata kama ndio kuko na giza, hata yeye mwenyewe alikuwa ananiambia pia kunaonekana kuna giza, lakini tutaendelea tunakuomba.
Amen.
Tukaendelea tunakuomba, tukaendelea tunakuomba. Hata sikuwa nimemwambia ati kuna kwingine nilikuwa nimeenda nikaambiwa kuna giza. So the moment alikuwa anasema kuna giza, hata mimi nilikuwa nasikia ai, hapo na sometimes nasikia nimevunjika moyo, but nikajikaza tu, nikajitia tu nguvu, nikaendelea nikaendelea.
Amen.
Hata mi pia ilifika mahali sasa nikaomba, nikaachia God, nikamwambia hapo sasa you just intervene. Sasa mi na believe neno la Mungu, lelo mtumishi wa Mungu alisema ya kwamba I'll be the first person kuingia kwa ndege kwa familia yetu, na hiyo tu ndio nilikuwa ninakumbusha Mungu, ninamwambia God kumbuka tu hilo neno, na Mungu akaendelea tu hivyo, hajaniaibisha na hakika na hajaibisha mtumishi wake, maana anasema tuwafuatilia neno la mtumishi wake mpaka alitimize.
Yes.
Kwa hivyo imekuwa ni safari since on March up to date. God amekuwa mwaminifu, hajaibisha pia neno la mtumishi wake, ametenda.
Amen. Amen. To God be all the glory. Now, kwa mkono yako you have a visa, you have a ticket, na you are ready to travel.
Yeah. Yeah, I'm ready to travel tomorrow. Nitatoka hapa by saa 8.
Amen.
Yeah.
Ni mawaidha gani unaweza kuwa nayo kwa mtazamaji mwenye anatazama hii video yako kwa hii runinga ya Wina TV?
Yeah, ninamwambia ya kwamba maybe you are here in church, usikufe moyo, usikate tamaa, hata kama man of God aliashiria neno la kiunabii juu ya maisha yako, ama pia ulikuja na hitaji ukamwambia nataka tuombee hili, hata kama si nabii alikuambia wewe ndio ulisema unataka hivi na hivi, nataka tu nikutie moyo nikuambie ya kwamba usikufe moyo, usikate tamaa, we muendelee tu na maombi na utrust Mungu, muamini Mungu zaidi, maana mnapoendelea vile na yeye Mungu ataonekana.
Elijah alivumilia hata kama alituma mtumishi wake akaambiwa hakuna dalili ya mvua, yeye hakukata tamaa, yeye aliendelea na kuomba. So usi give up. Ndugu mpendwa, dada mpendwa, usi give up, uendelea tu na kuomba, trust Mungu. Neno lile nabii alisema lazima litakuja kutimia. So don't give up, God is with you.